Son did not go. The next.
Mnamo juma lililopita, shirika lisilo la kiserikali la Uwezo liliandaa ripoti kuhusu hali ya elimu humu nchini na kusema kwamba baadhi ya mikoa ya humu nchini inakosa walimu wa kutosha pamoja na vifaa muhimu vinavyohitajika na walimu na wanafunzi ili kufanikisha viwango vya elimu kote nchini. Ripoti hiyo pia ilibainisha kwamba kwa kila watoto 10 waliopo darasa la 8, mmoja kati yao hawezi kujibu maswali ya hisabati ya darasa la pili.
3 out of 10 children in arid districts have no desk and chairs in their classrooms.
Hata hivyo, uchunguzi wa mwaka 2009 uliofanywa kwenye wilaya 70 kati ya wilaya 158 kuhusiana na viwango vya ukadiriaji wa masomo kwa kutumia wilaya hizo 70 ulibainisha kuwa bado kuna changamoto kwenye masomo ya Kiswahili, Kiingereza na hata hisabati. Miongoni mwa wilaya zinazoongoza kimasomo ni Kikuyu kwa asilimia 79.9, Nyeri Kusini kwa asilimia 79.0, Eldoret Mashariki kwa asilimia 78.0, Naivasha kwa asilimia 77.4 na Nakuru Kaskazini kwa asilimia 77.2. Utafiti huo uliofanywa wanafunzi walio na umri wa miaka 6 hadi 16 na ulilenga kubainisha iwapo wanafunzi hao wana uwezo wa kusoma aya kwenye lugha ya Kiswahili na hata Kiingereza pamoja na kufanya somo la hesabu kwa wanafunzi wa darasa la pili. Hata hivyo, baadhi za wilaya zilifanya vibaya zaidi, nazo ni Wajir Mashariki kwa asilimia 53.2, Samburu Mashariki kwa asilimia 50.2, Moyale kwa asilimia 49.5, Wajir Kaskazini kwa asilimia 46.9 na Lagdera kwa asilimia 46.6. Matokeo ya utafiti huo yanaibua shauku iwapo wanafunzi wanapitia tu shuleni au kwa hakika wanapata mafunzo wanayostahili kuweza kuyapokea. Ahmed Darwesh, KTN Leo.